Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mara baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kutwaa ubingwa wa Vodacom Premier League, kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kutwaa kombe la ngao ya jamii na kutwaa kikombe kile cha kombe lile la Azam Federation Cup nchini Tanzania msimu wa mwaka 2020 2021. Kikosi cha Simba kuelekea katika msimu mpya kimedhamiria kufanya mambo makubwa zaidi. Malengo ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanatetea vile vikombe ambavyo wameweza kuvishinda katika msimu uliomalizika, bila kusahau kwamba kikosi cha Simba Sports Club malengo hasa ambayo wameweza kujiwekea ni kuhakikisha wanafika mpaka hatua ya fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndilo kombe ambalo Simba kila kukicha basi wanaliota na wanatamani kuona na wao siku moja wanalibeba kombe lile katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tuachane mbali na kwa sasa kikosi cha Simba Sports Club kipo katika maandalizi ya msimu mpya, na tunaona kwa upande mwingine kikosi hicho kipo nchini Morocco chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa na meneja wa timu Patrick Rweyemamu. Lakini kwa upande mwingine kikosi kipo chini ya uangalizi wa kocha msaidizi anayefahamika kwa jina la Suleimani Matola. Siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukujuza orodha ya kikosi cha Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba kimeweza kukamilisha sajili za wachezaji wapya 12, na kwa upande mwingine wachezaji hao ni kutoka ndani ya Tanzania na wengine wanatokea nje ya Tanzania. Na tunakukumbusha tu chini ya udhamini wa mwekezaji Mohamed Dewji, kikosi cha Simba kwa sasa kimeweza kufanya usajili bora. Watu wengi wanaamini usajili wa Simba uliofanywa ndani ya mwaka mmoja, yani ndani ya msimu mmoja katika dirisha hili kubwa la usajili, ni usajili huu hapa watu wengi wameweza kuusifia sana, kwa sababu ukiangalia scouting ya Simba imeweza kufanya scouting nzuri ya kutafuta wachezaji ambao watakuwa wa viwango vya juu, na ukiangalia waliweza kuzingatia swala la umri. Wachezaji wote waliosajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club msimu huu, wachezaji wa kigeni, wachezaji wa ndani, wote wana umri chini ya miaka 25, ukimwacha beki Enoki Inonga Baka kutoka katika nchi ya Kongo ambaye ana umri wa miaka 27, lakini wote wengine waliosajiliwa wana umri wa miaka 24, 23 mpaka 20. Tunamwona Peter Banda ana umri wa miaka 20. Hiyo ndiyo scouting ya Simba ambayo inajijenga na inatafuta wachezaji wazuri ambao wataweza kukaa kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba Sports Club, wakizoeana na kutengeneza timu ambayo itakuwa bora zaidi barani Afrika. Lakini tuachane mbali na hayo yote, siku ya leo tutakwenda kukujuza kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kikosi hiki kinaongozwa na kocha mkuu, benchi la ufundi lile ambalo unaona benchi la ufundi linaongozwa na kocha mkuu, bila kusahau kuna baadhi ya viongozi ambao wapo nje ya benchi la ufundi, lakini kuna mchango mkubwa ambao wanauweka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kina wachezaji 30. Wachezaji wa 30 ni moja wa wachezaji ambao wanatokea ndani ya Tanzania, wengine wanatokea nje ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine, kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba usiache kugonga like hapo ili tuende sawa. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club kina wachezaji 30 na wachezaji 30 wanatoka nchi 10 tofauti. Tukiongelea nchi 10 tofauti tofauti, basi tukimaanisha kwamba ni nchi 10 tofauti. Katika hizi nchi 10 basi ifahamike nchi ya Malawi ina wachezaji wawili, Kongo imeweza kuweka wachezaji wawili katika kikosi cha Simba Sports Club, nchi ya Kenya ina mchezaji mmoja, Mali mchezaji mmoja, Zambia mchezaji mmoja, Rwanda mchezaji mmoja, Senegal mchezaji mmoja, Ghana mchezaji mmoja, Ivory Coast mchezaji mmoja na Tanzania wachezaji 18. Katika kikosi kipya cha Simba Sports Club msimu huu tunaona kwa upande mwingine wachezaji ambao ni wapya ni wachezaji 12, ambapo hili ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na wachezaji wa kigeni ni wachezaji 12 katika kikosi cha Simba Sports Club, na wachezaji wazawa, yani wazawa Tanzania wapo 18. Kwa hiyo 18 ukijumlisha 12 unapata idadi ya wachezaji 30 ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bila kusahau kwa upande mwingine wachezaji walioondoka katika msimu uliomalizika ni wachezaji 9. Lakini tuachane nayo, tuje katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Benchi la ufundi linaongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kutoka Ufaransa. Kocha msaidizi ni Mtanzania Suleimani Matola, lakini kocha wa viungo ni Adel Zrane kutokea Tunisia na kocha wa makipa ni Milton Nyoevu. Tunaona magolikipa wa Simba wanafanya vizuri kutokana na ujio wa kocha huyu Ambaye anawanoa kocha wa Kibrazil Milton Niov. Lakini kwa upande mwingine meneja wa timu ni Patrick Ruimamu, msemaji wa klabu ya soka ya Simba ni Ezekiel Kamwaga, lakini CEO ama mtendaji mkuu ni Barbara Gonzalez, bila kusahau bosi mwenyewe ambaye anawezesha kila kitu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Mo Dewji. Lakini kwa upande mwingine turudi katika kikosi cha Simba Sports Club, tutakwenda kuambia majina ya wachezaji 30 ambao wanaunda kikosi cha Simba, ambapo kikosi hiki kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kikosi hiki kitakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara na makombe yote yale ya ndani. Fahamu tukienda kuanzia basi kikosi cha Simba kina magolikipa watatu. Magolikipa hao watatu basi ni golikipa Aishi Manula, atakuwa golikipa namba 1 kutokea Tanzania. Golikipa namba 2 ni Beno Kakolanya kutokea Tanzania, na golikipa namba 3 ni Jeremia Kisubi. Huyu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ni Mtanzania ambapo msimu uliopita alikuwa akiitumikia klabu ya Tanzania Prisons. Lakini katika magolikipa, golikipa ambaye ameondoka ni Ali Salim. Ukiachana hiyo basi tuje kwa upande wa mafullback, mabeki wa pembeni. Kikosi cha Simba kina mabeki wa pembeni wa 4. Kutakuwa na Shomari Kapombe ni Mtanzania, Israel Patrick Mwenda huyu ni Mtanzania ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea KMC. Beki mwingine ni Mohamed Hussein Shabalala Mtanzania, team captain msaidizi, na Gadiel Michael Mbaga huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo ndio mabeki wanne wa Simba Sports Club katika kikosi kipya, na beki ambaye ameweza kuondoka katika kikosi hiko ni David Kameta Duchu ambaye amenaswa na klabu ya Geita Gold ya Mwanza ambayo imepanda daraja na yupo kwa mkopo. Lakini kwa upande mwingine center back, mabeki wa katikati, basi ifahamike Simba Sports Club itakuwa na mabeki wanne wa katikati. Tukienda kuongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma, huyu ni mchezaji Mtanzania wa kwanza ambaye yupo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba Sports Club watakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa mwa Ivory Coast huyu. Simba Sports Club watakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Josh Onyango, huyu ni Mkenya. Bila kusahau Simba Sports Club watakuwa na beki anayefahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka, huyu ni Mkongomani, na beki wa mwisho wa katikati atakuwa beki anayefahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo katika hao mabeki watano, beki mmoja ndiye ambaye ameweza kuongezeka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambacho kinamwongelea beki anayefahamika kwa jina Henoki Inonga Baka aka Varane kutokea DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Lakini ukiachana na mabeki wa katikati, basi kikosi cha Simba Sports Club kitakuwa na viungo wakabaji, yani wale wazuiaji, kitakuwa na viungo watano wakabaji. Tukienda kuongelea kiungo wa kwanza ni Jonas Gerard Mkude, huyu ni Mtanzania. Abduli Swamadu ni Mtanzania kutoka Zanzibar, na msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Kagera Sugar na ni ingizo jipya ama ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kikosi cha Simba Sports Club kitakuwa na kiungo mkabaji Tadeo Luanga kutokea Uganda, kitakuwa na Mzamiru Yassin Mtanzania, kitakuwa na Saido Kanouté ni kiungo mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Mali, lakini msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Na katika viungo wa kabaji, kiungo ambaye ameondoka ni Saidi Hamisi Ndemla ambaye mpaka sasa timu anayokwenda haijajulikana, lakini kocha Didier Gomes da Rosa ameweza kusuggest na kuona kwamba mchezaji huyu anatakiwa atolewe kwa mkopo aidha wa miezi 6 ama mwaka ili akaendelee kucheza kwa sababu hana mpango wa kumtumia katika msimu huu mpya unaokwenda kuanza. Lakini viungo wachezeshaji, Simba itakuwa na viungo wachezeshaji watatu, yani tukiongelea ile namba 8 ama namba 10. Simba Sports Club watakuwa na kiungo anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu Migombe, huyu ni Mtanzania. Simba Sports Club watakuwa na Larry Kamucha Chabwali, ni Mzambia. Simba Sports Club watakuwa na mchezaji Peter Banda, ni ingizo jipya kutokea katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Kwa hiyo Peter Banda atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Katika viungo wachezeshaji au viungo wawili wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapo tunaenda kuongelea Clatous Chama na Francis Kahata. Hao ndio viungo ambao wameweza kuondoka katika safu ya viungo wachezeshaji. Kwa hiyo uwepo wa Larry Bwalya, Simba wanaamini kwamba anaweza kurithi nafasi ya mchezaji Chama. Peter Banda ana uwezo mkubwa wa kurithi nafasi ya Chama, bila kusahau kwa upande mwingine Ibrahim Ajibu ni mchezaji wa Kitanzania ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine hao ndio viungo watatu wachezeshaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Winga washambuliaji, wachezaji wa pembeni, yani namba 7 na namba 11, basi ni wachezaji wa Simba hao watakuwa ni wachezaji saba. Tukienda kuongelea wachezaji saba, basi tuna mchezaji wa kwanza ni Hassan Dilunga, huyu ni Mtanzania.
Meshaki Abrahamu ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ni Mtanzania akitokea Gwambina. Dennis Kibu Mtanzania akitokea katika klabu ya Mbeya City. Jimson Mwinoke ni Mtanzania kutokea katika klabu ya soka ya Gwambina. Bila kusahau Simba watakuwa na winga mshambuliaji anayefahamika kwa jina Duncan Nyoni, ni winga mshambuliaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba akitokea Malawi. Huyu ni mrithi wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Simba watakuwa na mchezaji Pape Ousmane Sakho, ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea klabu ya Teungueth ya nchini Senegal na ni mchezaji bora katika nchi ya Senegal kwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atakuwa ni winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba. Kutakuwa na mzee wa kukera Bernard Morrison, ni Mgana. Kwa hiyo kwa upande mwingine hao ndio winga washambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club wakiwa mawinga saba. Lakini kwa upande mwingine tunaona wachezaji ambao wameweza kuondoka katika nafasi hiyo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ambaye kwa upande mwingine amesajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri na Simba wameweza kuthibitisha. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji Perfect Chikwende, Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo katika klabu yake ya Platinum ya nchini Zimbabwe ambapo ndipo aliposajiliwa akitokea Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Simba itakuwa na washambuliaji wanne. Washambuliaji hao wanne Simba watakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Muiru, ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Kagera Sugar. Simba itakuwa na mshambuliaji anayefahamika kwa jina John Bocco, ni Mtanzania. Simba Sports Club watakuwa na Meddie Kagere, the Buffalo Striker kutokea Rwanda. Simba Sports Club watakuwa na mchezaji wa mwisho wa 30 ni Chris Kope Mutshimba Mugal, huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji ambaye ameondoka katika safu ya ushambuliaji ambapo msimu uliopita alikuwepo na sasa hatakuwepo ni Miraji Asmani Sheva Madenge. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wachezaji 30 cha Simba Sports Club ambacho kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kitakwenda kupambania kombe la ligi kuu Tanzania bara kikiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na msaidizi wake Suleiman Matola, lakini bila kusahau ni udhamini wa mwekezaji Mohamed Dewji.